Bana, hii story imekaa kimbea sana, nadhani kusogeze nayo mwisho wa video hii. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vilitokea siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ya tarehe 25 Mei 2020, ni ile performance ambayo ilikuwa ikifanywa na Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na performance hiyo ilikuwa ikiruka live kupitia katika YouTube channel ya MTV Base na ilikuwa ikifahamika kama Africa Day Benefit Concert. Sasa baada ya Diamond kuwa amefanya performance hiyo ambayo alifanyia nyumbani kwake, kuna vitu ambavyo vimeanza kuwa noticed, yani watu wa Mbeya wameanza kuvinotice kutoka katika muonekano wa video ile ambayo ameirekodi akiwa anaimba nyimbo tofauti tofauti akiwa katika apartment zake ambazo ziko Mbezi jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwa noticed kutoka katika video hiyo ni yale mazingira ambayo anaishi Diamond Platnumz, lakini Watanzania wana jema bana, wameweza kwenda mbali na kuweza kunotice kwamba ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz aka Young COZ ambaye alisema analipia kodi ya shilingi milioni 4 kwa mwezi ambayo iko Mbezi na kila kitu, yani anasema ile ndo kama dream house yake, japo yeye anasema anapanga pale anapoishi Mbezi. Sasa nyumba hiyo ambayo analipia milioni 4, lakini iliweza kugundulika katika video ile ambayo inamuonesha Diamond akiwa ana dance na watu tofauti tofauti kwamba ndani ya nyumba yake kuna uchakavu, na moja kati ya picha ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii ni picha ambayo inamuonesha kwamba sehemu ya jiko la Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude kuna uchakavu ambao umetokea wa makabati, yani inaonekana haya makabati tayari yashavunjika, lakini Diamond Platnumz ameshindwa kuyarekebisha. Watu wengi katika mitandao ya kijamii wamemtaka Diamond Platnumz aweze kurekebisha kwa sababu yanakuwa yanashusha brand yake.